Karume alikuwa wakili wangu katika mojawapo ya makesi mengi ya michongo aliyonifungulia Magufuli. Kwa Fatma Karume ni mtu wangu, nikisema kwa maana hiyo, ni mtu ambaye siku zote amesimamia kwenye haki na amelipa gharama kubwa sana. Sasa nilivyozungumza haya maneno juzi, Fatma Karume akaandika maneno yafuatayo na yamesambaa sana, na kwa sababu ameandika Fatma Karume, mwanasheria wangu na mpigania haki huyu, inabidi niyafafanue. Ameandika hivi: kuna tofauti kubwa baina ya siasa za hoja na siasa za ubaguzi. Tundu, hizi ni siasa za ubaguzi, ni opportunism, na siasa hizi zinaleta manufaa ya mpito tu, ya mapito tu. Swali, kwani sera ya Chadema ni kutokuwa na rais wa Tanzania kutoka Zanzibar milele? Kwa hiyo ile kauli yangu kwamba Rais Samia Mzanzibari anauza mali za Tanganyika kwa sababu tu ni rais wa muungano, huo ni ubaguzi. Mnanielewa? Maana yake ni kwamba tusiseme, labda tuseme makosa yake, tusiseme anakotoka. Sasa ndugu zangu, nataka nifafanue hili. Kwa msiofahamu, wapo mnaofahamu. Kwa msiofahamu, nchi hii inayoitwa Tanzania ina katiba hizi, ina katiba mbili, ina katiba mbili. Katiba ya kwanza ni hii tunayoipigia kelele siku zote, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katiba ya CCM hii waliotunga hapa mwaka 77. Katiba ya pili sisi Watanganyika huwa hatuizungumzi sana, ni katiba ya Zanzibar ya mwaka 84. Huwa hatuizungumzi sana, lakini ipo. Kwa Zanzibar wana katiba yao, sawa? Kwa tuna katiba mbili. Sasa mimi nataka nizungumze ubaguzi wangu na katiba ya Zanzibar. Sawa sawa. Katiba ya Zanzibar